Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika pamekucha, pamekucha vizuri sana. Bado dunia ipo katika harakati za kupambana na kukabiliana na ugonjwa huo wa korona katika mataifa mbalimbali, na hasa ukizingatia hii leo taarifa ambazo tumeamka nazo ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amepiga marufuku kuingia katika taifa hilo, hasa katika mataifa ya Ulaya isipokuwa tu Uingereza. Hiyo ni habari kubwa, ni katika kuhakikisha kwamba juhudi zile za kukabiliana na ugonjwa huo wa korona. Hali kadhalika Rwanda wameanza juhudi za kupulizia dawa kwa watu wote ambao wanaingia nchini, ingawa imepiga marufuku mataifa kadhaa, hasa mataifa wameongeza, ilikuwa mataifa 7, wameongeza sasa idadi ya nchi nyingine hasa katika zile nchi ambazo zimeathirika na ugonjwa huo kuingia katika taifa hilo la Rwanda. Zote hizo ni juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo wa virusi vya korona. Nasi huku tumejizatiti kisawasawa. Leo katika sehemu ya kwanza ya mada tutazungumzia shirika la umeme la TANESCO, shirika ambalo kwa kiasi kikubwa ndilo linaloweza kutoa umeme hapa nchini na kuweza kutufanya tuweze kufanya shughuli zetu vizuri. Pamekuwa na juhudi sana na kila kukicha pamekuwa na hatua mbalimbali zimekuwa zikipigwa na shirika hili, na yale manunguniko na malalamiko ambayo yalikuwepo hivi sasa yamepungua, na hasa kuhusiana na kukatika katika kwa umeme. Na habari hizo tena siku hizi hamna. Pakikatika panakuwa labda pana shughuli zinafanyika, aidha kurekebisha nguzo ama pana mitambo imesumbua fulani, na ndipo panaweza paka umeme unaweza kukatika. Ninaye Lon Feruz, yeye ni meneja huduma za TEHAMA kutoka shirika la TANESCO. Leo tunazungumzia mfumo wa TANESCO mitandaoni, mfumo ambao unakuwezesha wewe kupata huduma zote za shirika la umeme la TANESCO kupitia simu yako ya kiganjani, hasa simu janja zile za kiganjani. Basi mfumo huo meneja huyu atatueleza namna ambavyo unaweza kufanya kazi na kwa nini hasa umekuja na mfumo huo. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Nzuri sana ndugu mtangazaji.
Kabla tujazungumzia mfumo huu, tuzungumzie maendeleo ya mradi mkubwa wa umeme
Ndio. Kwa kweli kwa kifupi mradi mkubwa wa umeme Stiegler's Gorge unaendelea vizuri kwa sababu kama unavyofahamu ni mradi wa kimkakati, lakini na kazi ambazo zinakwenda ni zile ambazo ziko kwenye milestones, kwamba kwa yale ambayo tumejipangia kufanyika kwa mwaka huu, yani tu takriban karibu 50% tumemaliza.
Stiegler's Gorge kule. Hivi sasa mpo mmemaliza ama mpo?
Yani tuko zaidi ya 50% kwa yale ambayo tumetegemea kuyafanya mwaka huu, kwa sababu kuna ambayo yatafanyika mwaka kesho, kuna nyingine yatafanyika mwaka kesho kuta kwa yale, lakini kwa yale ambayo kwa sababu ni kwa awamu sawa sawa.
Okay. Mradi unaenda kwa awamu.
Kwa hiyo tunaenda
Kwa hiyo ile wanasema ule upembuzi ama ile hatua ya awali tayari imeshafanyika.
vizuri sana ndugu mtangazaji. Yani
Kuna dosari zozote, changamoto zozote ambazo labda zimetokea katika hizi hatua za awali?
dosari kwa kawaida katika kila kazi hazikosekani, na zile ndogo pindi zinapokuwa zimetokea pia huwa zinatatuliwa kwa wakati. Yeah, lakini tunaenda vizuri kwa sababu contractor anafanya kazi vizuri na wasimamizi wa ndani pia wanawasimamia vizuri.
Nakwenda vizuri.
Asante.
Nimeona hata katika mapendekezo ya bajeti ya mwaka huu miradi ya kimkakati miongoni mwao ni mradi wa Stiegler's Gorge. Kwa hiyo unaona mambo bajeti imeongea.
Sawa sawa. Nafikiri tutaenda vizuri.
Sawa.
Yeah.
Kuna wakati nilisikia mabwawa yetu yamejaa sasa, kwa sababu zamani tulikuwa tunaambiwa maji yamepungua, maji pungufu, kwa hiyo umeme kuna uwezekano wa kukosa umeme.
Yako pungufu. Yeah.
Lakini hivi sasa tunaambiwa yanajaa na sasa mnataka kumwaga katika maeneo mengine. Kulikoni?
Yeah. Ya kwa kweli ni kila kitu unajua kina faida yake. Kwa hiyo ina maana inaweza kuwa na mvua zilizokuwa kuwa nyingi hizi, pengine kuna sehemu nyingine inaweza kuwa pengine zina athari, lakini kwa kwetu sisi ni faraja. Ni faraja kwa sababu muda mrefu kidogo tulikuwa tunasuasua kutokana na mabwawa yetu kutokuwa na maji ya kutosha.
Ni faraja sasa.
Lakini kwa sasa hivi na in fact kama tutaendelea tena kuyahifadhi bado anaweza kuletea madhara na akaweza kubomoa yale mabwawa yetu.
Ile sasa.
Kwa hiyo utaratibu wa kuanza kuyaachia na pia umeshaanza kwa sababu maji mvua sasa hivi ni nyingi.
Mmesha anza kuachia yale maji.
Ndio.
Na huwa mna utaratibu gani wa kuyaachia yale maji ambayo yanaingia kwenye mabwawa?
In fact kwa sababu pia tayari kuna vipimo ambavyo vimewekwa kwenye mabwawa kule, ina maana kwamba na pia vinaangaliwa ikishafikia level ile ambayo sasa wanasema hii sasa Hii imetosha.
Inatosha.
Kwa hiyo tayari kwa sababu mabwawa yana geti. Kwa hiyo mnafungulia, na huwezi kufungulia sana kwa sababu unajua ukiachia sana mengi huko kwenye yanakokwenda, yana pia kaanza kaleta athari nyingine, inaonekana kama yeah, exactly, yeah.
Mnafungulia pale. Kuna namna yake ya kufungulia. Sawa sawa. Kwa hivyo mnayapeleka kwenye mkondo wake, kwenye mkondo wake na haizi kuleta athari wakati mnafungulia labda
Yanarudi kwenye mkondo sasa wa mto ni ndio nikasema kwamba kama utaweza kuyafungulia sana kwa wakati mmoja, athari inaweza ikatokea.
kidogo kidogo. Sawa, huyo ni Bwana Lon tukizungumza naye kuhusiana na maeneo kadhaa yanayohusiana na masuala haya ya miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali na hasa ni mradi ule wa Stiegler's Gorge, mradi wa uzalishaji wa umeme na hali kadhalika kuhusiana na utaratibu wa kufungulia yale mabwawa ya maji ambayo yanapelekea kuzalisha umeme. Tukizungumzia huu mfumo mpya ambao mmekuja nao wa mtandaoni, mfumo wenyewe ukoje ama una maana gani?
Ndio. Sawa sawa. Ya, mfumo huu nafikiri ni mfumo tu kama ile mifumo mingine, apps zile ambazo zinaweza kupatikana katika simu.
Ni mfumo wa app ndio,
Ni app. Kwa hiyo ina maana na either kuipata, ina maana uende kwenye Play Store, utaenda utapakua kama vile tunavyokuwa tunapakua WhatsApp na mifumo mingine.
kama ilivyo Azam Ax Max.
Kama vile vile, exactly, unaona. Kwa hiyo kwa wale ambao wana hizo simu janja ambao ndio wanaweza wakafanikiwa kuweza kwenda kuipakua simu za Android. Na hapo baadaye nafikiri tukikakaa sawa na wale ambao wana zile simu zao, zile simu ambao zina akili sana ambao wanaziita za iPhone, nao pia wanaweza wakaweza kupakua. Unaona. Kwa hiyo sasa mfumo huu ni app ambayo tumesema kwamba tumeangalia matatizo mengi ambayo yalikuwa yanatokea katika kutoa huduma, especially zile sehemu ambazo ni za dharura. Unaona. Kwa hiyo ambayo sasa mfumo huu utamsaidia mteja kwa sababu dhumuni kubwa, kwa sababu yako madhumuni kama matano hivi, unaona. Kwa hiyo dhumuni la kwanza kubwa ni lile tu kwamba muda ule ambao tulikuwa watu wanahangaika kupiga simu. Kwa hiyo wakati mwingine simu zinakuwa pengine ziko busy, na wakati mwingine simu haipatikani, au pengine tu ni hitilafu, kuna hitilafu za simu.
Ndio.
Na sasa unakuta kwamba mteja anapata usumbufu kwamba anapiga bila kupata majibu, na wakati mwingine inamfanya mpaka anaweza akaacha kwa sababu ana tatizo, anaondoka kutoka pale nyumbani kwake kwenda mpaka ofisini kwa ajili ya kuweza kuripoti tatizo.
Wakati mwingine nguzo imeanguka sehemu na kuna hatari fulani pale.
Kuna hatari fulani kwa hiyo
Sasa mtu anapiga simu kwamba ili atoe taarifa, bwana kuna nguzo fulani katika eneo hili imeanguka, huenda kuna hatari, na sasa simu haipokelewi.
sawa sawa. Exactly.
Kwa hivyo mfumo huu ndio umekuja kutatua hiyo changamoto.
Haipokelewi. Kwa hiyo mfumo huu umekuja kutoa changamoto hiyo. Lakini pia kuna inakuja pia kuaddress zile usumbufu ambao walikuwa wanaupata wateja katika kustruggle kuweza kufikisha hizi ripoti za matatizo kama ambao umeyataja, ambao mtu anapita njiani, kwa hiyo anaona kitu ili aweze kukinga zaidi. Kwa hiyo ina maana atoe taarifa ili sisi tuje tufike pale kwa wakati, ili angalau tuweze kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea wakati wa sehemu ile. Kwa hiyo mfumo huu ina maana utamrahisishia huyu mteja kuweza kutoa ripoti hizo bila matatizo yoyote, kwa sababu mara tu anapoingia kwenye ile app, kwa hiyo akisharejista ile, yeye atapata feedback. Zile namba ambazo tulikuwa tunazitoa zamani zitakuwa zimeondoka kwa sababu zilikuwa za mikono. Kwa hiyo ina maana
Zile namba za customer care, huduma kwa wateja, kwa hiyo mtakuwa hatuzitumii tena.
hatuzitumii tena. Kwa hiyo ina maana kwamba, lakini kwa sababu kwamba kama umetumia hii app, kwa ina maana app yenyewe ina wajibu wa kuweza kupeleka ile tatizo lako kule kwenye mifumo yetu, alafu pia ikakuletea namba ile ambayo tayari tulikuwa tukitoa kwa mikono. Kwa sababu unakuta kwamba mara nyingi namba hizi wakati mwingine unaweza tukawa tukazitoa, ni kama vile unapokwenda polisi unaandikiwa RB, unaona, kwa mkono, lakini wakati mwingine unaweza kuwa umekimisplace mahali. Kwa hiyo sasa ikawa shida hata pengine kukirekodi kwenye vitabu mpaka sasa kuwapa watu waende Kwa hiyo hizi shida zilikuwa ni nyingi sana ambao mfumo huu umekuja
Ndio namba zile wanatafuta, shida kutatua. Sasa huu mfumo huu unatumia ni bure ama matumizi yake ni koje?
mfumo yani
Kwa sababu wakati mwingine kuna watu wengine hawana simu za zile simu janja zile.
simu janja
Sasa
ni kweli, kwa sababu ili uweze kutumia mfumo huu kwa kweli kwa sasa hivi kwanza bado ina maana kwamba tumeangalia wale tu ambao wanaweza kuwa na hizo simu janja, lakini pia na ili uweze kutumia ina maana ufike kule, ina maana lazima uwe na kifurushi, uwe na kifurushi. Lakini baadaye hapo mbele tunaweza tukaangalia jinsi gani ya kuweza kuangalia wale ambao hawana vifurushi inakuwaje, lakini kwa sasa hivi ni mpaka uwe na kifurushi.
Sasa hamuoni mnawabagua wale ambao hawana simu janja ama wale ambao watakuwa hawajapata hiyo app?
Hawaja.
Na wakati huo umesema mnaondoa zile namba za huduma kwa wateja.
Ni kwamba zile namba zinaweza zitakuwa zitaendelea kwa sababu unajua jinsi unavyokwenda, kwa sababu huwezi kuacha kila kitu kwa mara moja, kwa sababu hata wakati mwingine inaweza kukuta kwamba kuna sehemu zingine za vijijini ambao wenyewe hizi simu hawana. Kwa hiyo ina maana bado simu zitaendelea kupokelewa na wakati mwingine na zile namba pia zitaendelea kuchukuliwa kwa sababu ni njia nyingine mbadala, lakini kwa sababu unajua kila kitu unapokuwa unakifanya unakwenda kwa hatua.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hatua ambayo tumefikia sasa hivi ina maana kwamba tumeanza kuangalia kwamba kwanza tuanze kwanza twende kwa hawa ambao tayari ni wengi ambao wana simu janja.
Sawa sawa.
Yeah.
Na sasa mfumo wenyewe mtu anaupakuaje?
Okay. Yeah.
Taratibu, hatua kwa hatua ili mtazamaji wetu huyu ambaye anafuatilia hivi sasa aweze kufaidika na maongezi haya.
Yeah. Sawa sawa. Yaani mfumo huu kupakua kwake ni rahisi, ina maana kwa wale ambao wamezoefu wanatumia mifumo ya simu za mikononi. Kwa hiyo ina maana tu watakwenda kwenye store, Play Store. Akishakwenda kwenye Play Store pale, baadaye atasearch, atatafuta TANESCO, ataandika TANESCO app. Kwa akishaandika TANESCO app pale, basi ile itaonyesha kwamba sasa inaanza kupakua.
Ndio.
Ikishaanza kupakua, baadaye atakiona kile kwenye uso ule wa simu yake. Alafu baadaye sasa utaratibu sasa utaanza pale wewe akishakibonyeza, kwa hiyo kutaanza sasa kujisajili. Kuna kujisajili, tutataka kupata zile taarifa zake za awali ili angalau hata siku za nyuma baadaye tayari wewe ni nani, namba ya simu, unaishi mtaa wa gani.
Kwamba wewe ni nani, namba yako ya simu unaisajili nani, wewe ni Mtanzania sio Mtanzania.
Hatujafika kwenye level ya Mtanzania kwa sababu huduma unaweza, kwa sababu hizi huduma wanapata hata wasiokuwa wa Tanzania, lakini uko wapi, location yako wapi, unapatikana, namba ya simu, mita namba kama ikiwezekana, hata mpaka wilaya, mpaka na mtaa. Unaona vitu vyote unabidi ukishamaliza kuviandika vile, ndio sasa unaenda kukuta kuna sehemu ambayo sasa unaweza kukutana na either kuripoti dharura au kutoa maulizo au kufanya maombi, vitu kama hivyo.
Ubaya hukuja nao tukaona zile hatua kwa hatua. Siku nyingine tungependa uweze kufika nao walau tuone zile hatua kwa hatua namna unavyoweza kupakua mpaka kufikia nani, lakini hatuna shida, tutaendelea tu kwa maongezi hayo, na kwa sababu tuna app nyingi sasa hivi watu wengi wako familia, lakini kuna watu wengine wangependa kuona hata muonekano wake.
Sawa sawa. Zipo ya wako familia. Yeah.
Sasa app yenu hii ya TANESCO ina tofauti gani na app nyingine ambazo huwa zinatambulishwa?
Hapo hii haina tofauti, lakini sasa tofauti inayokuja ni katika yale malengo na madhumuni ya app yenyewe tu. Lakini utaratibu nafikiri ni kama app zingine zozote zile, jinsi ya kupata na jinsi ya pengine kujisajili, either iwe pengine sisi tumezidisha sana au tumepunguza, wengine wamerahisisha, lakini kwa sababu tulikuwa pia tunataka ndio nafasi ya kupata pia taarifa za wateja, kwa ina maana kidogo ndo tukaweza kuongeza maswali maswali, lakini hazina tofauti na zile, isipokuwa tu kwamba sasa hizi zimekuja, hii ya kwetu imekuja ku address kitu gani, hapo ndio tunapokuwa tuna tofauti.
Ndio. Sasa nimeshaipakua, nataka kutumia.
Yeah.
Mimi na shida yangu, nguzo ya umeme imeanguka katikati ya makazi ya watu.
Sawa sawa.
Natoaje taarifa kwa kutumia app yenu hii?
Sawa sawa. Kwa hiyo na maana sasa umefika kwenye tukio, umeona kuna nguzo imedondoka. Kwa hiyo unachokifanya wewe kama tayari au mwanzoni ulikuwa ushajisajili, ina maana utaenda moja kwa moja. Lakini kama bado, ina maana kwamba sasa ndio utaenda kwenye Play Store, baadaye utaweza kutafuta pale kwa kuandika TANESCO app, alafu itakuja yenyewe ambayo ina nembo kama hii hapa kwenye shati langu iko hapa.
Sasa unaona bwana unapata tabu ungekuja.
Kwa hiyo ukishakiona hiki hapa tayari, baadaye sasa ndio utakichagua, utaanza kukiinstall, kukisimika.
Ndio.
Kikishamaliza ndio sasa utaanza sasa zile hatua za kujisajili. Unaona, utaanza kujisajili, jina lako, namba ya simu, kwa hiyo mitaa na nini. Ukishamaliza sasa hapo, sasa unaenda kuna sehemu ya sasa, kwa sababu tatizo umeliona la nguzo ni tatizo la dharura. Kwa hiyo wewe utachagua pale, utaona kitu pale kuna iko tu pale kusema kuchagua ziko nne pale. Dharura unabonyeza. Ukishabonyeza, lakini sasa pia tumewarahisishia wateja kwamba matatizo yote ambayo tulikuwa tumeona huko mwanzoni yote tumeyaingiza pale. Kwa hiyo wewe ni kuchagua tu kwamba nguzo
Dharura, labda bili ya umeme ni kubwa kuliko matumizi yangu.
sawa, japokuwa bili ya umeme sio dharura, kwa hiyo lakini yale ambayo unaona inahitaji yani kufanyia kazi hapo hapo.
Unaweka pale tata.
Kwa hiyo ina maana utaona pale nguzo ya umeme inadondoka, kwa hiyo unachagua ile pale. Ukishachagua baadaye sasa unaonyesha ni wapi tayari, alafu ile taarifa inakuja sasa kwenye mfumo wetu na kukupa namba wewe. Lakini tena uzuri ni kwamba wewe ukisharipoti na ukipata ile namba, Na sisi tukisha kwenda kulikabili ile tatizo, pia utakurudishia tena wewe feedback kuambia kwamba tatizo lile limekwisha. Na umeridhika?
Umeridhika?
Unaweza kusema mimi bana hapa naona bado sio, hapajakaa vizuri, kwa hiyo inabidi tulifuatilie tena.
Sijaridhika. Mambo mazuri yanakuaga yanaanza vizuri kama hivi yenye kauli nzuri, lakini sasa katika utekelezaji sasa ndio shida.
Yes.
Mathalan hii tu ya simu inatupa shida kwamba mtu unampigia simu kwamba bwana, kuna nguzo imeanguka hapa, kuna nyumba 10 hazina umeme, nyingine zina umeme, kuna shida hii hapa. Inachukua muda maafisa wa TANESCO mpaka kufika kwenye eneo.
Sawa sawa, kwenye tukio
Sasa hii hapo kweli watu wote wanatuma ujumbe kwenye hapo, bwana kuna dharura. Vipi mtaweza kuweza kuhudumia watu wote hawa kama hii tu ya kupigiwa simu inakuwa kazi?
sawa sawa ya simu. Unajua ile ya simu kidogo ilikuwa kidogo iko
Tena unaongea na mhudumu kabisa moja kwa moja, bwana hapa nguzo imeanguka, bwana hapa kuna nyumba kadhaa haziwaki umeme, nyumba nyingine zinawaka umeme, tuna shida hapa jamani, mje.
ile sawa sawa mpaka jioni nafika.
Tunakuja, tunakuja, tunakuja.
Ya, in fact kwamba ile ya mwanzo ya kupiga simu kidogo ulikuwa unaiona kwamba ilikuwa kama iko sana sana, unakuta ilikuwa kama ndani ya huruma ya yule ambaye amepokea simu, kwa sababu apokee simu, akishamaliza kupokea simu yeye airekodi, unaona, akisha rekodi afu baadaye aanze kuwasaini watu ambao watakuja kulitatua hilo tatizo, unaona.
Ndiyo.
Kwa hiyo maana wakati mwingine anaweza sasa ataamua penyewe pengine katika yale ambayo mimi nimeyapokea mpi ni lipi nianze na kwa hiyo ina maana kidogo yeye mwenyewe ana nafasi ya kuchagua, unaona, nianze na lipi na vizuri au alikuwa mkali mkali unamweka pembeni,
Sasa kwamba nianze na hili, huyu nimezungumza naye vipi? Nimezungumza naye kwa kauli nzuri, kwa herufi kubwa au kidogo kuna na bakhshushi kidogo.
vyote kama hivyo. Lakini sasa hii hapa, kwa hiyo ina maana yeye ukisha ripoti hivyo unakaa kimya na yeye sasa, kwa sababu tumeshapanga muda ndani ya mfumo ile tatizo kuanzia ule muda ambao limeripotiwa.
Mtihani sana. Ndiyo.
Kwa hiyo kama likikaa pale kwa muda, ina maana halikai tena pale, linaenda kwa bosi wake.
Ndiyo.
Unaona, sasa na bosi wake kama hakuchukua hatua, kwa kama wote watakuwa, kwa sababu kuna ngazi moja baada nyingine, na kama wote watakuwa watazembea, ina maana hii inafika mpaka kwa mkurugenzi mkuu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo nafikiri
Kwa hii system ulivyoset kwamba ita troubleshoot, nyinyi mna maneno yenu, itakwenda mpaka itamfikia, ita escalate, itakwenda mpaka kwa mkurugenzi.
yani wanasema ita escalate, unaona, inakwenda kwa sasa nani anapenda yeye aone mpaka mkurugenzi mkuu ndio aje azipate.
Sasa kwa tatizo hili kweli nguzo ya umeme tu.
Kwa hiyo ina maana kwa hiyo ina maana kwamba anaona kwamba sasa hapa kuna itaongeza uwajibikaji. Tunategemea
Kwa hiyo mfumo huu umeletwa kuongeza uwajibikaji tofauti na ule mfumo mwingine ambao mlikuwa mnatumia.
uwajibikaji. Sawa kabisa. Exactly.
Hizo ndo faida zake.
Hizo ndio faida zake, kwa sababu tayari, kwa sababu mpaka kitu vitu sasa hivi na maana mkurugenzi mkuu hajui wapi pamepata tatizo hilo na pata tatizo, lakini sasa na wenyewe kwa sababu wanafahamu kwamba hili tusipolisimamia litafika kule.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba na akifika kule, yani mmoja wapo anaweza akawajibishwa. Sasa nani anataka kukosa kazi kwa kipindi hichi ambacho
Mi napata shida wakati mwingine najiuliza kwamba iweje pana dharura kama hizi, pana shida kama hizi, na shirika linaingiza hela kwa kutumia
kutumia hizo makusanyo.
matumizi ya watu. Iweje sasa yani mtaa tu ama eneo liachwe bila kufuatiliwa hiyo huduma ambayo ilikuwa na, kama hiyo dharura ama shida waliokuwa na, iwaje iwache siku 2 3 mpaka 4?
Sawa sawa. Tatu. Yeah. Kweli ilikuwa ni tatizo, na ndio maana tukasema kwamba kama huu mfumo utafanya kazi vizuri, unaona, kwa hiyo ina maana kwamba pia na mapato yataonekana kuongezeka, kwa sababu kama hizo siku mbili watu walikuwa hawatumii umeme, na kama mfumo utawafanya hawa waweze kufika kwa wakati na kutatua tatizo, ina maana matumizi ya umeme yataendelea, kwa sababu unajua ubaya ni kwamba mfumo ni kama chakula, kama usipokula mchana, ina maana ukasubiri mpaka usiku huwezi kula na cha mchana.
Ndiyo.
Kwa hiyo itabidi ule saa usiku, ile cha mchana tena kimeshapita. Kwa hiyo na hii kama ile siku ya kwanza ambao wewe hatukwenda kutatua ile tatizo, hauwezi kusema ukasema sasa mimi nitakuja kununua umeme na wajana, na utanunua wa leo na wa kesho. Kwa hiyo tayari tulishakosa mapato.
Okay.
Kwa hiyo tulishakosa mapato.
Mshakosa mapato.
Kwa hiyo nafikiri yani na mimi tunatumaini kwamba mfumo huu pia utatubusi pia na kwenye mapato. Yeah.
Sasa wakati mwingine pamoja na mfumo huo tuongeze uwajibikaji, kama najiuliza tena hata mimi mwenyewe, inawezekana hata mtu mwingine anajiuliza, je, ni upungufu wa watendaji? Swali la kwanza, je, ni upungufu wa watendaji? Wakati mwingine kushindwa kufuatilia mifumo hiyo ya huduma wa watu kupata umeme, ama ni uzembe? Shida hasa ni nini?
Okay.
Yani kwa kifupi ina maana kwamba yani factors zinakuwa ziko nyingi. Factors. Kuna wakati mwingine inaweza kuwa sehemu ambayo tayari kuna tatizo, pengine ni sehemu ambayo haijaeleweka vizuri, na pengine mtu ambaye alikuwa ametoa taarifa kwamba niko sehemu gani, kwa hiyo ina maana kidogo, ina maana zile ramani zikawa hazijakaa vizuri. Lakini wakati mwingine pia kunaweza kuwa na uzembe pia, kwa sababu tayari mtu asanza ana sababu zingine za kusema kwamba pengine mimi sijamuelewa vizuri, au pengine gari kidogo lilikuwa na tatizo, vitu vya namna hiyo. Lakini siwezi kukataa pia hata watendaji, kwa sababu watendaji wapo lakini pia hawatoshi.
Hawatoshi.
Nafikiri kwa siku za baadaye tunategemea kwamba pengine tutakuwa haya magenge ya kwenda kukabiliana na dharura yanakuwa yasiyokaa ofisini, yanakaa sehemu sehemu tu mahali pembeni pembeni, kama vile unavyoona zile gari za fire zile zimejitengesha mahali fulani.
Ndio. Na mimi nitegemea kwamba mtaongeza vitendea kazi.
Ndio tutataka twende huko.
Watu wako nani bwana wamesoma, tuna vijana wamesoma technical, wanajua shughuli hizo za umeme.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mngewaajiri bwana hata zile za dharura kama hizo. Bwana yeye hamna. Kwa hivyo hii hapo inaanza lini kazi?
Ya, ni kweli. Kwa kweli hapo hii imeshaanza.
Imeshaanza.
Kwa sababu tulipata nafasi ya Mheshimiwa Waziri alikuja aka launch kuizindua ilikuwa tarehe 29 Februari. Kwa hiyo tayari tumeshaizindua na sasa hivi tuko tu tunaendelea na kampeni za kuweza kutoa elimu kwa watumiaji.
Kwa watu waifahamu.
Kwa sababu wakati mwingine unakuta mteja anakuja mpaka ofisini, anakuja kuripoti tatizo, lakini unamwambia si una hivi una simu janja hapa, anambia basi unamuonyesha kisa kupakua, unaona kama ungekuwa umefanya hivi, ina maana wewe ungeokoa muda wako ule.
Hapo hapo anaanza kutumia. Ungeweza kushughulikiwa. Sawa sawa.
Ya, sasa.
Sawa sawa. Kwa siku takribani 13 tangu kuanza kwa huduma hii, kuna changamoto nyingine ambayo mmeiona imejitokeza katika matumizi ya mfumo huu mpya wa mtandao?
Yeah, changamoto so far ina maana kwamba ni bado ni ule tu mwitikio tu ambao bado tunaona bado ni mdogo, lakini tunaona kwamba tutakuja kuongeza elimu zaidi kwa watu ili kuweza kuhimiza waweze kutumia kwa wingi, ili angalau, kwa sababu hii ndio njia pekee ya kuweza kuokolea muda wao na kuweza kuripoti matatizo kwa urahisi sana. Kwa hiyo lakini kwa zile ambazo pia tumeziona ni fact, kwa sababu sisi ikifika jioni unabidi unatoa ripoti kuangalia ni dharura ngapi ambazo zimeripotiwa na ngapi zimekuwa tayari zimepatia ufumbuzi.
Ndio.
Zile ambazo ziko pending unabidi unawauliza hapa ni changamoto gani ambayo imewapata, kwa nini hamjaenda kwa wakati, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ina maana tutapata, kwa sababu na wafanyakazi kama watakuwa wanaulizwa kwa nini hii haikufungwa mapema na haikufanya kazi, lazima watabidi wabadilike, kwa hiyo wabadilike.
Ndio, ndio. Meneja Luno Feruz tukiwa naye hapa tukizungumzia mfumo mpya wa mtandao TANESCO app wameizindua, ambayo inazidisha uwajibikaji kwa maafisa wa shirika hilo la umeme na inarahisisha huduma kwa watumiaji wa umeme kutoka shirika la TANESCO.
Ndio.
Tukizungumza naye masuala hayo na mfumo huu mpya ambao wameutambulisha, una siku 13 tu tangu kuanza kutumika. Meneja, kwa hivyo hivi sasa Watanzania ambao wanakutizama hivi sasa unataka kuambia kwamba hakuna tena ile shida ya kukatika katika kwa umeme kwa sababu mabwawa sasa yana maji ya kutosha. Na umeme unapokatika tujue kwamba hii ni dharura tu ya nguzo au transformer limeleta hitilafu fulani.
Yeah, kwa sababu tunashukuru kama nilivyokuambia
Kwa sababu unajua tulikuwa na hiyo shida. Tulikuwa na shida hiyo kwamba umeme umekatika wiki nzima, mabwawa hayana maji.
Yeah, haina maji. Yaani unajua si ndio unasema huku unaweza ukawa umenufaika hapa, lakini kwa upande huu pia kidogo pakawa kuna tatizo, kwa sababu tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mvua hizi ambazo amezileta kwa kweli kwa upande huu, kwa sababu ina maana si hiyo ndio sehemu sisi ya kuzalisha umeme kwa nishati rahisi ya kutumia maji.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana mashine zingine za wapi za mafuta na nini tuzasimama ili tuweze kutembeza zile nini mashine za maji.
Ndio, ndio. Hizo mashine sawa.
Lakini pia wakati mwingine sasa unakuta kwamba kukatika kuna sababu zingine. Unaweza kuta mvua hii pamoja kwamba inaleta maji lakini inaangusha nguzo, nyaya zinakatika. Kwa hiyo ndio sasa madhara hapo sasa ya mvua yanapoelekea huko.
Ndio. Asante sana Luno Feruz kwa kuwa nami. Hakika umekuwa mjadala wa aina yake, hasa kuzungumzia huduma hii ya mpya ya mfumo wa
TANESCO hapo.
mfumo wa app ambao una siku 13 sasa tangu kuzinduliwa kwake, na sasa umeendelea kutumika na unasimamia uwajibikaji na unarahisisha Upatikanaji wa huduma za umeme na hasa kwa watumiaji na kupunguza masuala yale malalamiko na masuala ya rushwa yalikuwa yakijitokeza.
Sawa sawa. Mtende. pengine kupunguza rushwa
Mimi ni Jamal Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi kipindi Morning Trumpet. Asante sana.